Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kwenda kushiriki na tumerudi salama, lakini pia tumerudi salama na ushindi. Sema kweli matayarisho ya muda mrefu toka uongozi wa awamu iliyopita tulikuwa tumejipanga na hawa vijana kwa muda mrefu. Kwenye maendeleo au mafanikio yoyote hamna lifti wala njia ya mkato, ni kwenda kwa ngazi. Kila hatua ndio inasaidia mafanikio zaidi. Mimi niseme tu ombi langu kwa Watanzania, matayarisho ya hizi timu yana gharama kubwa, yana gharama kubwa ambazo zinasababisha hata baadhi ya mipango mingine tukaiahirisha. Ni vizuri tuungane kwa pamoja, natoa wito kwa makampuni, mashirika mbalimbali yaweze kutusaidia. Hatutaweza kufanya lolote la msingi kwenye mpira au michezo yote kama hatutakuwa tumeanzia kwa vijana. Kwanza Rais wa CAF amezungumza kwanza ubingwa ni kitu kingine, lakini na jinsi watoto walivyomfurahisha, amefurahi sana na ametoa agizo kwa rais wa CECAFA kwamba ni vizuri mfano wa Tanzania ukaigwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu hizi na zinaweza kufanya vizuri, na ndio ukombozi pekee wa timu za Afrika. Lakini pia amesisitiza kwamba timu za Afrika zinafanya vizuri kwenye mashindano ya vijana, lakini zinashindwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya wakubwa kwa sababu kumekuwa na udanganyifu mkubwa wa umri. Kwa hiyo bado amesisitiza kwamba mashindano yote yanayokuja tuhakikishe kwamba tunasimama kwenye kuheshimu umri na kuhakikisha kwamba tunaleta umri ambao unastahili. Tusiende kushindana, tuende kwa ajili ya maendeleo. Ndio kitu kikubwa ambacho amesisitiza hicho.